Na sisi tunampenda, hatukumwona. Kwa kheri na neema ambazo alipewa na Allah kutuletea, atakuwa mwombezi wetu siku ya matatizo, na akatuachia ilmu nzuri, mwenendo mzuri, tabia njema. Mpaka akasema siku moja, akasema kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba, watu wote wakifuata haya niliyokuja nayo mimi, kitabu cha Allah na mafundisho ya Mtume na mafundisho yake, yani hadithi zake, mazungumzo yake, sunna zake, picha yake yeye alivyokuwa, kuanzia kichwani mwake, usoni mwake, mpaka miguuni na nguo na kadhalika, na kula na kula, sunna, maisha yake kwa uzuri kabisa, kufuata yale kwa mapenzi, kumpenda Allah na yeye kuliko kila kitu, kuliko nafsi zetu sisi wenyewe. Tunampenda kwa sababu hizo. Sasa manake tuna kila mara tukisema tunasema habibana, habibana Muhammad, salli ala habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu kawaida mwanadamu akikutendea wema, mpende kwa ajili ya wema wake, lakini akikutendea wema ukamlipa ubaya, unakwenda kinyume kabisa, kinyume cha Qur'ani, kinyume cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kinyume cha akili, cha busara, hekima ya kawaida, kinyume cha ubinadamu. Hata mbwa haijui kusema na wewe, haijui kuongea na wewe, lakini kila ukipita mahala yaipo, hata kama si yako wewe hauifugi, ukaitupia tu kimnofu au kimfupa, kila ikikuona inakunguta mkia, inatikisa mkia, kwa kuwa inakufurahia, inajua amekuja yule ambaye haniachi hivi hivi, atanitupia japo mfupa. Kwa hiyo rehma na amani ziwaendee hao Waislamu wanaojitahidi kuwa wema, kuwa wenye mapenzi ya ukweli katika maisha yao, maisha ya dini na maisha ya ulimwenguni, kwa sababu wanadamu ndivyo tulivyo, tunaishi pamoja na viumbe vingine. Tunaomba Allah tabaraka wa taala atujalie haya ambayo tumeyapanga tuyazungumze kama anavyotaka. Kosa litakalotokea litakuwa ni langu na shetani, ila ninamuomba anijalie ulimi unyoke, maneno yafike katika nyoyo na yabaki katika kumbukumbu. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atuzidishie imani na ilmu, mapenzi kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Na kama tutachukiana chuki, kwa sababu kila palipokuwa na hali pana hali nyingine. Allah ameumba hivyo katika ulimwengu huu. Akiwa ameumba usiku, ameumba kinyume chake ni mchana. Akiwa ameumba uzuri, ameumba ubaya. Akiwa ameumba pendo, mahaba, ameumba pia chuki, bughdh, karaha, mpaka mwisho, kama anavyojisifu katika Qur'ani na mahala pengi sana. Kila mambo yote ni mawili, uzuri na ubaya. Tunamwomba Allah Jalla Jalalu atujalie katika watu wazuri wanaopenda uzuri, wasiokubaliana na ubaya, wenye kuwa na mapenzi katika nyoyo na maneno na matendo, wasiwaudhi watu kwa maneno, wasiwaudhi watu kwa vitendo vibaya, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupende na tuwe chini ya kivuli chake siku ya Kiyama, kwa sababu Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aliacha anatuambia kwamba kuna watu aina saba watakaofunikwa siku ya Kiyama, siku hakuna kivuli ila kivuli cha Allah tabaraka wa taala. Rajulani tahabba fillahi ijtamaa alayhi wa tafarraqa alayhi, watu wawili wanamume au wanawake Watakaopendana kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala hawaamrishani ila mazuri na wanakatazana mabaya. Hao watu wakiwa pamoja wanaendelea katika mapenzi kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, na wakiwa watatengana, basi wametenganishwa na dhambi. Mmoja anatenda madhambi ambayo hayakubaliani na mwingine. Kwa hiyo huyu asiyekubaliana na yale madhambi kwa ajili ya Allah anamkwepa huyu ili asimwangamizi na yeye katika madhambi yake. Au pengine katika watu wameishi vizuri, mara kumekuja kifo, wametenganishwa. Au kumetokea safari, mmoja amekwenda kusoma, mwingine amebaki nyumbani. Sababu za kutengana zipo, lakini isiwi ni sababu mbaya inayotokana na chuki, iwe ni kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Kazi ni ngumu sana katika umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo nikikumbuka mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja amepata ngawira. Ngawira maana yake ni zile mali zimekusanywa kutoka katika vita, wakawateka nyara watu na vitu na nini katika uwanja wa mapambano. Vilipofika hivyo vitu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu wakawa wameshapata habari mjini, wakaamkia kwake nyumbani kwake. Hodi hodi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafungua mlango, akamwambia, mmeshapata habari kwamba mna ngawira humu ndani, mna mali? Naam ya Rasulullah. Akatoa mali akawagawia, kisha akawaambia, mal faqra akhsha alaikum, siogopi, siwaogopeni nyinyi umaskini kwamba utawaangamiza, utawaletea chuki badala ya mapenzi, utawapeleka peponi motoni badala ya peponi. Siogopei umaskini kwenu, lakini ninachokiogopa kwenu, akhsha alaikum dunia, na kuogopeni kuipenda dunia kwa nyoyo, fikra, harakati, kila kitu katika mwili wa mwanadamu kinapenda dunia. Mtakapoipenda dunia sana, mtashindishana kukimbizana na dunia kusudi muikamate, na hamtoweza kuikamata. Fatatanafasuha kama tanafasuha, mtakimbizana, mnashindishana kwenye dunia. Sitoi mfano, mifano ni mingi sana tukizungumza kushindana kidunia. Halali zimekuwa haramu na haramu zimekuwa halali kwa ajili ya kuipata dunia. Pale watu wanachukiana kwa ajili ya mapenzi ya dunia, na wakishachukiana kwa ajili ya dunia, dini inakuwa haina nafasi. Dini ikikosa nafasi, Allah tumemkosa. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam tumemkosa, pepo tumeikosa. Kwa hiyo inakuwa ni hasara duniani na itakuwa ni hasara akhera. Wapenzi wangu, mada ni pendo na chuki. Hivi ni viumbe viwili katika viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu wakati mwingine huwa ninajifikiri, naona mwanadamu mbele yangu, na pengine na wengine wananiona na mimi hivyo hivyo. Haumfahamu mtu, haumuelewi, kwa sababu ana hali mbili. Kiumbe cha kwanza ni kile unachokiona wewe mbele yako, nywele, sura, macho, pua, midomo, kichwa, kuna kuja kifua, miguu, kucha na kadhalika. Hiki ni kiumbe cha kwanza kinahusu mwanadamu unachokiona wewe mbele yako. Kikiwa kimekufa, kikiwa kizima, ndivyo kilivyo, ni nje unakiona nje kilivyo, chembamba, kinene, kirefu, kifupi, potelea mbali, cheupe, chekundu, cheusi, nini. Lakini kuna viumbe vingine vingi sana vimo ndani ya mwanadamu na vingine viko pembeni ya mwanadamu.
Vile vilivyokuwa tunaviona, vile tunaviona kwa macho yetu, tunavihisi kwa hisia zetu, havitutishi, havitupi tabu. Si unamfahamu, si yule anavyosema, anavyotembea na kile kitu unamuona, yani unamfahamu kabisa, hakupi shida kuhangaika. Unajiuliza macho yake yako vipi na wakati unayaona, au meno yake au masikio au nini. Lakini zile hali za ndani ya mwili wake tusizoziona, hatari kubwa sana. Kwa hiyo pendo ni kiumbe kimeumbwa na Allah kwa ajili ya viumbe. Ndio maana katika majina ya Allah tabaraka wa taala ukitizama yale 99, labda yale tusiyoyajua yako kwake Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hamna jina almahbub au alhabib, hamna. Mimi nilijiuliza kwa nini ikiwa ametuomba tupendane kwa ajili yake Allah tabaraka wa taala, tuchukiane kwa ajili yake Allah tabaraka wa taala, halafu hakuna tamko alhubbu mahbubu, Allah ni mahbubu, Allah ni hub. Kuna majina mengine kama alwadud. Alwadudu ni ile kwamba hali ya kupenda pamoja na huruma na kadhalika, hilo jina nalo, lakini sio tamko almahabba. Alitupatia sisi mahaba kwa kuwa ni kitendo kinatokana na hisia fulani za kibinadamu. Mahaba, wa ulama wetu wanatufasiria kwanza, wanasema huwa hiya dhiddu almahabba dhiddu albughd. Albughd bimaana alkarahia. Mahaba ni kinyume cha chuki. Ukipenda kitu manake unachukia kinyume chake. Kisha wakaendelea kusema katika istilahan, chukueni kalamu na karatasi ambao ni bado wanasoma wanaweza wakaandika. Wakasema huwa almailu ila shay'i sar, ni mwanadamu kuegamia, kuelekea, kujihusisha na jambo linalomfurahisha, moyo wake unaelekea kule, vitu, hewa na kadhalika. Wa taalluqu alqalbi wa mailuhu ila ma tuhissuhu hawasuhu wa tadhunnuhu khaira. Vile vile zile hisia zetu tano, masikio kusikia, macho kuona, pua kunusa, mdomo na ulimi ladha, na mkono kuhisi kama ni kigumu, kina moto, kina baridi na kila kitu. Hizi njia tano zinamwagia kwenye moyo. Moyo ndio chombo kiliwekwa na Allah katika ule mwili, kinyama kidogo sana. Sio kazi yake ni kupokea damu tu na kutia oksijeni na kurudisha tena ili mwili uendelee kupata hali nzuri na afya njema, bali ndicho kilichokuwa na uwanja wa kupenda pendo au uwanja wa chuki. Ni moyo, sio busara, sio akili, sio midomo, pua, hivi vitu vingine, mikono, miguu havipendi. Kinachopenda ni kiungo hiki kimoja katika viungo vyote viko katika mwili wa mwanadamu, moyo. Na kila watu wanapopata raha ni kwamba viungo vikipata raha, moyo umepata raha. Na kama viungo vinapata tabu, ni moyo umeanza kupata tabu. Kwa hiyo hivi viungo vitano vinavyopelekea kwenye moyo, mambo mema mazuri au mabaya machafu, vinasababisha mwanadamu ajihisi kwamba zile njia tano zimemsaidia kufikia kwenye kupenda kitu au kupenda binadamu au kuchukia. Malezi ya moyo kama hayaendi vizuri, yani masikio yanaleta uchafu kwenye moyo, macho yanaona uchafu yanapita kwenye moyo, moyo hausahau. Pua harufu za aina nzuri mbaya na nini zimetoka katika halali haramu, maneno nini ya ulimi, kula chakula na kuonja na nini na mikono, vyote vikimwagia kwenye moyo, moyo unapata shida. Ndio maana Waislamu tunalazimishwa kupambana sana na nyoyo zetu. Hakuna atakayetenda kheri ila moyo umependa kheri. Hakuna atakayetenda shari, dhambi, ila moyo umependa ile shari, umependa ile dhambi. Kwa hiyo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia, ala wa inna fil jasadi mudghatan, tahadharini enyi masahaba wangu, tahadharini enyi umma wangu, hakika katika mwili mna kimnofu cha kuweza kutafunwa, sio hata kikubwa kama mkono au mguu, tena hakina mfupa kabisa hicho kiungo. Hicho kiungo hicho jitahadharini nacho, kila mara mpambane nacho, msikiachi tu ukifanye kinavyotamani. Mtatamani kheri ni kheri, chukueni, lakini kikitamani shari hapana. Sema moyo, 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 mimi sikubali. Kwa sababu ukiuacha ule moyo utakupelekea wewe mwili wako wote kwenye ubaya. Watu tukipendana tunapendana kwa sababu. Unajua kuna watu wanachukiana bila sababu. Unamchukia mtu fulani, anamchukia mtu bila sababu, hajamtukana, hajamdhulumu, hajamfanyia. Kwa nini? Moyo wake mchafu. Moyo mchafu unaleta akili kufikiria ubaya kwa wengine, dhana mbaya. Dhana ni haramu, ni moja katika sababu za chuki, dhana mbaya. Lakini dhana nzuri ni moja katika sababu za mapenzi. Na ninakwenda pole pole kama mwalimu, kwa sababu na mimi mambo yangu ni ualimu. Alfarqu baina almahabbati walirada, tofauti ya mahaba, mapenzi, na kutaka. Tofauti, kuna tofauti kubwa sana. Kutaka sio kupenda, lakini ukipenda utataka. Moyo wako ndio amiri wa mikono. Mkono utaamrishwa kukamata, mguu utaamrishwa kwenda, jicho litaamrishwa kuangalia, masikio yataamrishwa kusikilia. Kupenda. Tulipokuwa tunaiona dunia inavyokwenda, tunavyoisikia, unakuta watu wengine wanahangaika mpaka wanafikia kuritadi kutoka katika Uislamu. Afu unajiuliza, jana alikuwa mtu wa ibada sana, leo ameritadi vipi? Kakutana na mambo yakauchukua moyo, yakaudanganya moyo, habari, visa, mambo, maisha yakaudanganya moyo kwamba kule nilikuwa nimejidanganya, sasa hapa ndio nimepatia. Kumbe amekwenda vibaya kwa sababu amependa vibaya. Leo naeneza miaka 64 au nakwenda kwenye 64 katika ujana, na katikati hapa kuna kuja miaka ambayo ilikuwa ndani yake vimbunga vingi. Kisha unafikia nafasi unasema, hivi vimbunga vyote kwa nini? Kwa sababu unauchukua moyo wako unauweka mbele yako, mkononi mwako, unaozungumza nao.
Nakumbuka miaka ya 70 kulikuwa mzee mmoja ametoka Mombasa kuja kuimba taarabu Burundi, marehemu sijui jina linanitoka. Huyo mzee alikuwa anaimba katika maneno yake, mashairi yake, anasema nalia na moyo wangu, Kibwana Saidi, Kibwana Saidi. Baadaye mwanaye alimchukua kule Mombasa, akamrahisishia mambo mengi ya kumtoa katika miziki na taarabu zake mpaka akafa. Amekufa vizuri, Allah amrehemu. Lakini mimi nilikuwa nampenda sana kwa alikuwa na mashairi mazito katika kuwafundisha watu. Mimi wakati ule sijaenda hata kumuona wala hanijui, simjui, mtoto kijana mdogo tu miaka 20, 21 na 2. Anasema nalia na moyo wangu, wanisumbua kwa nini? Kwa nini unapenda kisicho chako? Unapenda vitu vya watu, unapenda nyumba za watu, unapenda magari. Utakuwa mchawi, utakuwa muuaji, utakuwa mwizi, utakuwa mtu wa dhulma. Moyo wangu, nalia na moyo wangu. Huyu mzee anazungumza hivi kwa sababu tunahitajia haya maneno yake. Chukua moyo wako, lia nao. Kwa nini unapenda hovyo? Kwa nini unachukia hovyo? Penda kwa wema, kwa uzuri, kwa kheri. Ukiona hakuna kheri, ondoka, nenda kwenye mambo mengine. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tabaan lima ji'tu bihi. Imani tunaona si watu wanaswali, muumini huyo. Watu wanafunga, muumini. Watu wanakwenda hija, wanatoa zaka na kadhalika, matendo mema, huyo ni muumini huyo. Lakini kuna imani tofauti. Kuna imani ya mtu kusukumwa sukumwa, bana swala bana, twende tukaswali bana, ngoja kidogo mimi na twende kwanza tukaswali, baadaye utajua habari zako. Huyu ni muumini na anampenda Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini mapenzi ya degree ya chini, ile degree ya kukapeti kabisa kwenye tapi, unaweza kuyakanyaga yale mapenzi yake ya Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye mwenyewe angelikuwa ana mapenzi ya hali ya juu asingeliambiwa na mwingine swala. Huwa mtu anaota sala, huwa mtu anakaa anahisi kwamba nimeswali sijaswali, au ibada za kheri zote ambazo huwa mtu wa mapenzi ya hali ya juu haambiwi, yeye ndio anaambia, anakumbusha, haambiwi. Lakini ukimwona mtu unapiga piga, bana bana, vipi, achana na haya mambo bana, mbona uko msemaji sana, mbona uko mtu wa kuteta sana, mbona mtu wa kuchonganisha sana, mbona uko mtu wa shari sana, achana na hayo mambo bana. Imani inatulea vizuri, achana na shetani, achana na nafsi, achana na dunia, achana na matamanio. Yani hatoamini mmoja wenu imani kamili, anasema mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hata yakuna hawahu. Hawa sio Hawa jina la mtu Hawa. Jina la mwanamke anaitwa Hawa, kwa kuwa katika Kiswahili hamna ha, ni ha, wanakosea, lakini ni Hawa, Hawa, ha, sio ha. Ha, hawa ni matamanio mabaya yanayomsukuma mtu hovyo mpaka anakwenda jahannam, waliyadhu billah. Yaani akili zake hazitumiki vizuri kwa hawa. Kuna mzee mmoja miaka ya 80 Buyenzi, barabara ya 4, Alikuwa anasikiliza taarabu, mzee mzee sana, alikuwa anapenda sana kupiga piga vinanda na kila kitu. Msikitini humuoni kwa urahisi. Siku moja nimesimama nikamwambia, babu vipi? Akasema sisi ni ahlul hawa, sisi ni ahlul hawa, maana watu wa matamanio. Mpaka anazeheka babu, kwangu mimi ni babu, anazehekea ndani ya taarabu. Nani atamrudisha babu? Mpaka wazee wa hekima katika lugha ya Kiarabu akasema, man shabba ala shay shaba alayhi, atakayejipa mwenyewe malezi mabaya au mazuri akakulia katika yale malezi toka angali kijana mdogo, miaka 10 na 20, 30, 40, 50, akakulia. Hebu chunguzeni hata katika jamii zetu, ikiwa ni hapa Afrika, popote pale, chunguzeni wazee wasiokuwa na busara na hekima na taratibu nzuri katika uzee wao. Ni wazee wa maovu, kashindwa kutoka katika maovu yake angali kijana. Maovu yanamtawala, unafiki unamtawala, chuki zinamtawala, shari zinamtawala, moyo wake mchafu, fikra zake chafu, maneno yake machafu, kauli nini, yani mwili umejaa uchafu. Shabba alaihi, alikuwa hivyo akakulia humo, amezehekea humo. Shaba, man shabba ala shay'in shaba alayhi. Ukimwona kijana anakulia katika ibada, anapenda kidogo kidogo, anaanguka, anasimama, anakwenda, anaanguka, miaka 10 na ngapi, 20, 30, 40, 50, 60, 70, jua kwamba matokeo, resulta, natija ya kuzehekea katika haya ni kwamba amepambana katika miaka ya ujana wake, toka utoto mpaka ujana, mpaka amefikia kuwa hivyo, anakufa hivyo kwa rahma za Allah tabaraka wa taala. Tunamwomba Allah jalla jalaluhu atupe mwisho mwema, atuepushe na mwisho mbaya. Sasa inakuwa mapenzi yakiwa ni desturi ya mtu, hayachagui nani wa kupenda, nini cha kupenda, ili mradi kile kitakachopendwa kiwe kwenye mstari wa Allah tabaraka wa taala, kiwe kwenye mstari wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kiwe kwenye mstari wa busara kamili, utu uliotimia, sio kwa matamanio yako. Kwa sababu kupenda kwetu vibaya ni kutokana na matamanio ya nafsi zinazoamrisha ubaya. Na vile vile kwenye dhambi kule, ukimwona mtu anapenda madhambi hataki kuacha, maanake nafsi yake ile inayoamrisha mabaya imekwisha kunywa ubaya. Hata mumwambie vipi, huyu kishaandikwa kwa Allah katika waovu, ila msimwambie kama wewe umeandikwa katika waovu, kwa sababu hakuna anayejua, ila dalili zinaonyesha kwamba huyu mtu bana, mawaidha hayamsaidii, nasaha hazimsaidii, jeuri, kibri, anajivunia nini? Mbona hana lolote? Na hasara kubwa sana ni wale masikini waliokuwa jeuri. Hao ndio kabisa hawatopata pepo, licha ya pepo, hata harufu ya pepo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anakataa al-ahilu mustakbir, maskini taaban, maskini maskini, lakini kibri kama yeye hakuna, jeuri. Unamnasihi katika mambo ya kheri, anakataa kabisa, hataki. Bala. Na alama za mtu wa kupendwa na Allah tabaraka wa taala ni yule ambaye hujiuma ukucha wakati anafikiri ubaya, licha ya kuusema wala kuutenda. Na ikiwa takwa, anarudi haraka, analia na laumu nafsi yake na kuomba toba na kadhalika, na kuamua hatorudi tena. Huyu ametoka kwenye imani ya kawaida, amepanda mpaka pale Allah aliposema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, innal ladhina ittaqaw idha masahum ta'ifun minash shaitani tadhakkaru fa idha hum mubsirun, wale wanaojikinga na jahannam, wanaojikinga na ibilisi, wanaojikinga na tabia mbaya, wakawa katika takwa. Takwa maana yake ni kinga, ndio inaitwa uchamungu. Yaani hapa weka mstari mwekundu useme madhambi yote ya Rabbi niliyokutendea kwa aina zozote zile za kusema, za mikono na miguu na viungo na kabla ya leo, hata kifikira tu, yani japokuwa si rahisi, na kuahidi ya Rabbi kwa mapenzi yangu kwako, kwa sababu umenipenda sana, umenipa mengi ninayoyahitaji katika maisha haya, wengi wamekosa. Umenipa neema, afya, neema ambazo siwezi kuhesabu. Watu wengine ni maskini, lakini umenipa utajiri, japokuwa si rahisi kuwa tajiri katika wakati huu, kwa sababu haramu ni nyingi sana, lakini umestirika. Umenipa afya, umenipa familia, umenipa akili nzuri, umenipa nimesoma, nimemaliza. Yani neema zako zihisabu kwanza, ili umjue aliyezikupa, umpende kwa neema zake kwako na kwa mapenzi makubwa sana kwako. Ni aibu kumtendea mwanadamu mwenzako unyonge naye kakutendea wema, si ndio? Ni aibu. Ukiwa mtu mwanadamu kabisa utakaa nyumbani kwako na la, lakini kwa nini ninamsema vibaya? Kwa nini ninamteta? Kwa nini ninamchukia? Naye hajanifanyia kosa. Kwa mtu mwenye akili njema hurudi akajilaumu, a'udhu billahi minash shaitani. Watu wanaweza kuwa wamemchochea uongo, nini, kudhaniana vibaya, kukashifiana na nini. Shetani na wanadamu na dunia na tamaa, hawa ni maadui wabaya sana kwa mwanadamu. Ikiwa mwanadamu mwenzako utamuonea haya, utamsikilia haya, utakumbuka mema yake, alikusaidia wakati wa shida, mkopo fulani au kukustiri kwa namna fulani, kakunyanyua wewe, kakusaidia, kama kulaya umepata karatasi kupitia njia yake, umepata kheri fulani kupitia njia yake. Kwa nini utafute ubaya na mtu kakutendea wema? Kwa hiyo utu na ubinadamu, ustaarabu ni kwamba unalazimika uachane na shetani, uachane na mashetani minal jinnati, katika majini na watu wenye tabia mbaya, maneno mabaya, kuzua, kukashifu watu, kuleta shida na kadhalika katika familia, katika umma, katika maisha ya wanadamu. Sasa ikiwa kama utafikiria wema aliyokutendea ukajilaumu, ukaenda ukamwomba samahani, ukamtaka radhi na kurudisha undugu wako na mapenzi yako kwake, na yeye akupende tena, japokuwa mahala palipokuwa na kovu pana hatari. Kovu inakumbusha yale yaliyosababisha kovu ile kupatikana. Lakini angalieni jinsi jamii zetu zinashindwa kuwa Waislamu wazuri, kwa sababu ni jamii inawaachia watu waovu kusambaza uovu, watu wa chuki zao zisizokuwa na maana wala ukweli wala hakuna sababu. Na hata kungelikuwa chuki inatokana na sababu, wewe lazima upige vita chuki. Allah Subhanahu wa Ta'ala hana chuki na wewe, unamchukia kwa nini? Kwa nini anakupa riziki unashukuru mizimu, mashetani, sijui mashetani yake ndio amempa pesa chini ya mto, sijui vipi vipi unaweza ukamshirikisha Allah tabaraka wa taala, ukamchukia Allah? Kwa sababu kumchukia Allah ni nini? Ni kutenda na kuwa kila mara katika maisha ya chuki ya yale anayoyachukia Allah subhanahu wa ta'ala. Mpaka katika hadithi ambayo ina matatizo kidogo katika ulama wanatukataza kuipeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini maneno yake mazuri. Sisi Mungu ametupa mtihani wa kusoma ilmu ya hadithi, ndio maana hatustahamili kweli mtu kumsemea uongo na kumsingizia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah maneno yake yamekamilika, hakuna atakayeyabadili. Lakini ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kwamba kuna muujiza wa Allah kwa kuyahifadhi maisha, maneno, sunna, mwenendo wa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu sheria namba 2 baada ya Qur'ani katika maisha yetu sisi Waislamu, kwa kuwaumba viugogo wanamume kwa wanawake, wakapewa vichwa vya kuhifadhi imani za nguvu, wakatembea ulimwengu mzima. Pale waliposikia qala Rasulullah, Mtume alisema, wanafuatilia kujua ni ukweli, watu wasimsingizie. Lakini kuna watu walipenya, kwa sababu watu wote hawezi kumwogopa Allah kwenye level moja, kwenye mustawa mmoja. Nimezungumza, kuna wale wako na imani za kule kwenye tapi na wale wako na imani za kule kwenye juu. Tunamwomba Allah tuweke huko juu, asituweke chini. Kuna watu walimsingizia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hapa sisi hatusemi kwamba ni qala Rasulullah, tunasema kuna hekima inasema hivi, eti Allah anawauliza waja wake, anasema akhluqu, mimi ninaumba, mimi ninaumba, wayubadu ghairi, kisha wale nilioumba mimi badala ya kuniabudu mimi wanaabudu vitu vingine, wanaabudu mizimu, masanamu, wanaabudu mizuka, wanaabudu mashetani, wanaabudu watu, wanaabudu pesa, wanaabudu vitu, wanaabudu. Kwa sababu mapenzi yakizidi sana yanakwenda kwenye ataabud, katika zile aina 10 za mzee Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah ta'ala, aleta anatupangia mapenzi yako na degree 10. Katika lugha ya Kiarabu, lugha ya peponi sio mchezo. Katika Kiswahili tukitafuta aina 10 za mapenzi hatutazipata labda hata 3 4. Tunasema mapenzi tu mapenzi. Lakini katika lugha ya Kiarabu kuna aina 10 za mapenzi. Na hizo aina utazikuta katika maisha yote tulionayo sisi wanadamu. Kwa sababu wahenga walipochunguza zile aina 10 za mapenzi, walikuta kutokana na watu wa aina fulani wanapenda namna fulani. Na vile vile kukiwa aina 10 za mapenzi na aina 10 za chuki zipo. Katika aina ya 9 kabla ya ile namba kubwa kabisa inaitwa al-khulla, kuna at-ta'abbud. Kwa sababu mbele kuna mawada, kuna shaghaf, kama mtihani uliompata yule mke wa mfalme wakati wa Mtume Yusuf angali kijana, mwanamke akapoteza fahamu, akasahau kama ni malkia na huyu kijana tu nyumbani kwake mtumishi, akasahau kwamba mfalme yuko hapo, anaweza kuingia nyumbani wakati wote, akapanchi, yani akazidiwa na shaghaf. Ndio aya inazungumza kule nivo iliyompata yule mama kwa mapenzi yale ya kumfanya asahau kabisa kwamba yuko malkia na mfalme anaweza kuingia wakati wote, akaona shida za namna hiyo. Kijana anamkimbia, anamvuta. Shaghaf, shaghaf, kad shaghafaha hubba. Hub inayoitwa shaghaf ilimzidia.
mpaka ikawa lazima aingie jela kama hakunitimizia yale ninamtaka. Shaghaf. Na wud ni mapenzi mazuri makubwa ambayo yanamrahisishia mwanadamu kuishi maisha mazuri. Allah akajisifu katika Qur'ani, katika surati Maryam akasema, innal ladhina amanu wa amilu salihati sayaj'alu lahum arrahmanu wudda. Wud, mapenzi yaliyokuwa na huruma ndani yake. Wud, hayo yanapatikana peponi. Hapa duniani atawapa hayo mapenzi na pia atayaweka peponi mapenzi zaidi kuliko hapa duniani. Tuko na kitu kinaitwa ataabud, aina fulani ya mapenzi. Ataabud ni pale mtu hapa Ulaya wazungu wa Faransa wanasema j'adore, maanake kapenda kitu, nguo, kiatu, binadamu mpaka anashindwa kutafuta neno la kusifu hayo mapenzi, yanamfanya mtumwa, mja, hana akili tena, hana busara, hana tena nafasi ya kuweza kujifahamu na kujijua. Ndio maana unasikia ibada. Ibada unasimama wima mbele ya Mola wako. Ibada unarukuu kwa mapenzi ya Mola wako. Ibada unasujudu, kichwa chako kitukufu mahala patukufu naweka chini, pakiwa vumbi, pakiwa kapeti, pakiwa nini, kwa ajili ya mapenzi ya Allah tabaraka wa taala. Ndio maana ya ibada. Msiwe mnatafutia ibada kwingine. Ibada ni moja katika sifa ya tisa katika mapenzi makubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huwezi kumwabudu kama humpendi. Si wengine wanashindwa ibada bana? Kwani kwa sababu tu mapenzi tu ni tule tu chini chini tu mahaba mahaba, lakini sio na mahaba katika hizi aina 10 hamna, kwa sababu mtu anaweza kuwa mlevi, muhuni, mzinifu, mwizi, shenzi, nini, dhalimu, na huku akadai mahaba. Kumbukeni kisa jamaa moja alikuwa amelewa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wakamlani, audhu billahi minash shaitani rajim, jamaa mlevi sana huyu bwana, hana maana huyu. Walipomlani sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawakataza, la tu'inu shaitana ala akhikum fa innahu yuhibbu Allah wa rasulahu. Kwa kuwa anampenda mapenzi mahaba, sio yale mapenzi yenyewe yatakayomkataza ulevi, pombe, drug, bangi, sijui sigara, sijui uchafu wote wa kulewa. Hajafikia kupata zile sifa 10 za mapenzi ambazo zinamjaalia kuwa mpenzi wa Allah tabaraka wa taala bila kuchangachanga na tu vitu fulani. Akamwambia msimsaidii huyo, ameshapelekwa vibaya na shetani, tena mkimulani mnamzidishia tena kuangamia. Msimjalii nguvu shetani za kuendelea kumwangamiza ndugu yenu. Kokoteni, sawa, mwendeeni, mlinganieni. Madhambi ni magonjwa, na madhambi yanavyozidiana ubaya ndivyo yanavyozidiana tena nini ugonjwa. Ukimchukia Muislamu, licha ya wanadamu wengine, Muislamu kwa madhambi yake Allah anakuchukia. Ukijitahidi kumsaidia ili umnusuru kutokana na madhambi yake, Allah anakupenda, kwa sababu umeyafanya kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Ukifanya kwa ajili ya dunia utashindwa, hautamweza. Lakini fungamanisha nia yako na fikra zako na maneno yako na matendo yako kwa ajili ya kumnusuru lillahi taala. Ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika alama za mapenzi tunafaa kuwa nayo akasema, unsur akhaka dhaliman au madhluman, Mnusuru kaka yako, dada yako, ndugu yako, Muislamu mwenzako, sawa amedhulumu au amedhulumiwa. Na sahaba akashtuka, ya Rasulullah, hadha madhlum fama balu dhalim. Ya Rasulullah, unatuomba tumnusuru mtu amedhulumu vipi? Akamwambia naam, mpeni mawaidha, mfateni, mshikeni mkono, mtoweni katika shimo la sheitani, katika shimo la ibilisi, minal jinnati wan nasi, mtoweni. Huenda Allah akamnusuru akamuingiza peponi kwa juhudi zenu. Sio kazi nyepesi. Mimi nakumbuka katika historia ya ndugu wa Misri wale kina Mzee Hassan al-Banna rahimahumullah taala, ndio hapo mnasikia hawa Ikhwan Muslimin au Frères Musulmans wa Misri na nini, leo wanasikika dunia nzima. Kuna nchi kama Uturuki na wapenda, Katari na wapenda, Misri ina matatizo, wamemuua Rais Morsi kwa sababu alikuwa anataka Uislamu. Sasa waliona kwamba dawa za misikitini zinawapa imani kwa muda wale wanaopewa mawaidha. Hutuba ikitoka watu wanalia, imani imepanda kidogo. Salamu alaikum, asalamu alaikum. Wakirudi barabarani, mitaani, wale wale kama vile hawakuwa wamelia hapa dakika chache zilizopita. Mapenzi ya Allah kwao madogo, ibada chache. Na kuna mapenzi ni halali kwetu sisi baina yetu na Mola wetu na baina yetu sisi kwa sisi, lakini kuna daraja kubwa ambayo ni moja, ni haramu ila kwa Allah subhanahu wa ta'ala na watu hawa wawili tu. Nani? Wa kwanza, watakhadha Allahu Ibrahima khalila. Allah alimpenda Ibrahimu mapenzi hakupenda mwingine. Hayo mapenzi yanaitwa al-khulla, makubwa sana, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtizama Abubakar akawaambia masahaba, wallahi mimi bwana, lau kuntu mutakhidan min ummati khalila latakhadhtu Aba Bakrin khalila, walakin ana khalilur rahman. Hakusema lau kuntu mutakhidan min ummatin habiba. Sijui kama wenye kuandika mnanifuata vizuri, andikeni ndio tutajua utamu wa kuishi imani ya mapenzi kuliko Uislamu wa unafiki, wa maradhi ya chuki, wa maradhi ya tuhuma, maradhi za dhana mbaya nini. Hata ukiwa umemkamata mtu katika dhambi, mstiri, Allah atakustiri. Kwa sababu yauma alqiyamati Allah baada ya hisabu hisabu atamwita mja mmoja mmoja, atazungumza na mja wake mmoja mmoja. Wewe umemuumba nani? Mimi nimemuumba nani mimi mpaka nimhukumu mtu motoni? Heri nimhukumu ende peponi kuliko motoni. Allah atamwita mja wake mmoja, ya abdi, ewe mja wangu. Sikia mapenzi, sikiliza mapenzi ya Allah. Kama hutaki kumpenda kazi yako, lakini jitahidi umpende, mapenzi yake kwako ni makubwa, hayana mfano. Akamwambia, ya abdi, atadhkuru dhanba kadha wa kadha, mja wangu nakumbuka dhambi fulani uliyoitenda ukajidai umenificha, maani sikukuona wala sikukusikia. Naam ya Rabbi, nisamehe Mola wangu. Mko hawa we na Allah tabaraka wa taala yaum alqiyama. Akaambia qad ghafartu, qad satartu alayka fi dunya wa ana alyawma aghfiru lak, nilikusitiri duniani kwa sababu ulijisitiri, ukaniasi katika kunikimbia, hauna pa kunikimbilia, na kuona na kusikia. La taakhudhuhu sinatun wala naumu, Allah hapatwi na usingizi wala hata kutikisika tikisika kama ameghafilika wala chochote. La, yani ni kwamba mapenzi ya Allah yakishuka, madhambi yanapanda. Mapenzi ya Allah yakipanda, madhambi yanakimbia. Lakini sasa imefikia wakati huo wewe umesahau, sijui imekuwaje, au sio kulazimishwa. Hapana, dhambi ya kulazimishwa hiyo haipo, imesamehewa kabla hujalazimishwa, ikiwa umelazimishwa. Lakini hapa sasa ni kwamba wewe na Allah tabaraka wa taala, ya abdi, ewe mja wangu, atadhkuru dhamba kadha wa kadha, unakumbuka dhambi fulani fulani fulani, ulikuwa unaniasi chumbani kwako. Wengi wanamwasi Allah katika hizi WhatsApp, sijui Instagram, nini TikTok, ni TikTok sijui nini, yote watu kule wanamwasi Allah, wanajianika kwa maasi, wanajipiga mapicha wakicheza miziki ya uchi majumbani mwao, wanatuma kule wapate pesa, wapate sifa chafu. Na wengine hawatumi kule, wanabaki wao katika vyumba vyao, wanasema kwamba ni alimun bidhati suduri innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Ndivyo inavyokwenda. Yani mapenzi, tujaribu kuyakuza mapenzi ya Allah tabaraka wa taala. Tukiyakuza mapenzi ya Allah, tutakuwa na macho yenye kuona, tutakuwa na masikio yenye kusikia vizuri, tutakuwa na ndimi zenye kuzungumza vizuri, fikra zitawaza vizuri, viwiliwili vitataharishwa kwa msamaha wa Allah tabaraka wa taala. Allah anamuuliza mja wake, unakumbuka dhambi fulani fulani, mja wangu? Mapenzi gani utayapata wapi katika binadamu? Ila Allah nayo anayakuwekea wewe duniani, anakupa na akhera. Mpenzi wako wa kwanza ni Allah tabaraka wa taala. Naam, Mola wangu, nakumbuka Mola wangu, nimekukosea, nilikuwa nafanya siri, lakini ulikuwa unaniona. Nilisema wanadamu hawakunisikia, lakini ulinisikia, na nilikusitiri duniani. Allah nakujibu, na hivi leo nakusamehe. Takbir, takbir, la ilaha illallah Muhammad rasulullah, la ilaha illallah. Sasa Allah ana uwezo wa kutuadhibu hapa duniani kabla ya kufa, anatupenda kiwango hicho na kutustiri. Je, mwanadamu mwenzako ambaye hakudhuru wala hakunufaishi, hauli kwake, hulali kwake, huvai kwake, ukiugua una hospitali, sio yeye atakutibu, ukifa si tumbo lake si kaburi lako, anajiweka adui, adui wa ajabu, mpaka anajiuliza imekuwaje huyu mtu mbona hajielewi? Unajua hakuna kitu kizuri kitamu duniani kama mapenzi kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Hamtoachana milele, hata iwe kuna ugomvi wa namna labda ushirikina, yani madhambi makubwa, lakini hizi chokochoko za kibinadamu haziwezi kukutenganisheni. Ukiona mtu anatengana na mpenzi wake, hakuwa anampenda, alikuwa mnafiki, alikuwa na profit, yani anamchota tu baadhi ya mambo ambayo ni mambo ya kidunia. Imamu Shafi anatuuliza, anasema, ta'sil ilaha wa taz'umu hubbahu, la innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Wewe unadai nampenda Allah, unampenda Allah. Mapenzi sio domo domo. Mapenzi ni hisia imeganda moyoni, inazungukia akili, kichwa, macho, nini, kila kitu kinakuwa kwenye discipline ya mapenzi. Unamwahidi Allah, ya Rabbi, nilikukosea sana, nisamehe, sitorudi tena, wallahi ya Rabbi sitorudi tena, naona aibu haya mbele yako. Lazima umwambie Allah kama vile unazungumza na rafiki yako au na mwanadamu mwenzako, sio yeye yuko mbele yako Allah tabaraka wa taala. Sijui kama somo hili litatusaidia kuondoa chokochoko Uingereza, litatusaidia kuondoa chokochoko Belgiki, Ufaransa, Holande ndo balaa. Yani wameshatengana zaidi ya miaka 10 wa ndugu wa rafiki. Ndugu, uliza mnatengana kwa nini? Hawana sababu, kwa sababu sababu zitakazokuja hazina nafasi. Na Sweden kule kulikokuwa wandugu japo ni mbali na sisi, lakini wapo. Ujerumani kama wapo, Ulaya yetu hii na Afrika na Marekani. Ili darasa la mapenzi litatusaidia nini? Kama tumeshindwa Waislamu ulimwengu mzima, kuanzia Waarabu, Wahindi, Waafrika, Wachina, wanani, ni kwa sababu hili tamko la mapenzi limetoka katika nafasi yake, limekwenda katika mapenzi ya dunia. Na ukipenda dunia umempenda shetani, ukimpenda shetani umeipenda jahannam, waliyadhu billah. Kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake waliwashinda wapinzani wao wa Fursi na Rum, nchi kubwa kubwa, dola kubwa kubwa, katika muda mchache wa miaka 20, 25 wameshazunguka mpaka Atlantic kule, mpaka walikuwa wanapendana. Ukisoma historia za masahaba vile walikuwa wanapendana, hata mmoja alikuwa akimpiga mwenzake au akimwambia neno vibaya, anamdhania kwanza vizuri kabla ya kumdhania vibaya. Abu Dharr radhiallahu anhu siku moja amethubutu kumchezea rafiki yake mpenzi Bilal ibn Rabah, Allah waridhie wote. Akaambia, Abna Sauda, mambo Ewe mtoto umezaliwa na mama mweusi, wewe unasemaje? Bilali akahuzunika kidogo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwambia maneno Abu Dharr, alimfokea, alimkemea mdhaha kama huu. Ye Mtume anasema hakuchukua kama ni mdhaha, alichukua kama ni jaraha, kisu anampiga ndugu yake Bilali. Akamwambia, ya Aba Dharr, ewe Aba Dharr, Abu Dharr, innaka mruun fika jahiliya. Hakutaka hata kumuomba explication nini, tafsiri. Kwa nini umemwambia yeye ni mtoto mweusi? Wewe uko na ujahilia katika moyo wako. Hayo mambo ya Uislamu ulishafuta miaka mingi, wewe bado unaendelea kuona watu kama ni weusi. Da'ha fa innaha muntina, acha ujahilia huo, kuwaambia watu yale wasiotaka, kuwasema watu vile wasivyotaka. Akasema ni kitu kinanuka, ni tabia inanuka, mwenendo unaonuka, muntina. Abu Dharr akaona mbingu imemwangukia, heri asingelizaliwa. Akamwambia Rasulullah, wallahi mimi sikukusudia kumdharau wala Akaenda mbele ya Bilali akaangusha kichwa chake chini, akamwambia Bilali, kanyaga hapa kichwa changu, mimi sina thamani tena, kwa sababu nimezungumza mambo ambayo Allah na Mwenyezi na Mtume wake Muhammad sasa wamenikasirikia. Kalima ya mdhaha, neno la mdhaha, sio neno la kutoka moyoni. Unampangia watu magenge, unaingia manyumba, maapartema, kuzungumza watu vibaya, kupanga ubaya, sio hiyo. Sasa haijulikani itakuwa na malipo kiasi gani. Huyu Abu Dharr hapa akaanguka chini, akaambia nikanyage, mimi sina maana. Bilal akamwambia la maadha Allah, mimi Allah niepushe na kuukanyaga uso unaomsujudia Allah tabaraka wa taala. Akaambia kasimama kaka yangu, najua ulikuwa unanitania tu wewe, wala huna moyo mbaya, huna nia mbaya. Hebu angalia mapenzi walikuwa nayo mpaka Umar radhiallahu anhu anasema leo tungelikuwa tunadhaniana vizuri, kusingelikuwa fujo katika familia za nyumbani, barabarani, majirani, umma na kadhalika. Tungekuwa tunadhaniana tu vizuri, kwa sababu hatuwezi kudhaniana vizuri na wakati hatupendani. Mapenzi mazuri kwa ajili ya Allah yanaleta dhana nzuri. Ndio haya hii mifano ya masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Pale pasipokuwa na mapenzi ya ukweli, dhana haingoji kugonga mlango, haigongi moja kwa moja tu inaingia. Wapenzi wangu, wasikilizaji wangu, Kwa kweli mimi kwanza ninawapenda umma wa Muhammad wote tangia Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka atakazole yaum al-qiyama kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala.